Serikali imepiga marufuku uingizwaji na matumizi ya majokofu na vifaa vya mitumba vinavyotumia kemikali kutokana na kuendelea kuharibika kwa tabaka la hewa la ozone na kusababisha ongezeko la joto duniani pamoja na maradhi ya saratani kwa binadamu. Mwandishi wetu Temaluge Kasuga na taarifa zaidi.
Utafiti uliofanyika unaonyesha kuwa Tanzania imeweza kuzuia uharibifu wa tabaka la ozone kwa kupiga marufuku matumizi ya kemikali zinazoharibu tabaka hilo. Kemikali hizo kiasi cha tani milioni 216 sawa na asilimia 86 zimezuiliwa kutumika hapa nchini kutokana na madhara yake katika tabaka hilo la ozone. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira Dr. Binilith Mahenge amesema ni jukumu la kila Mtanzania kutunza tabaka hilo.
Kuepuka kuingiza nchini gesi zilizopigwa marufuku na vifaa vinavyotumia gesi haribifu kama vile majokofu na viyoyozi vilivyokwisha tumika, yani mitumba, na ambavyo vinatumia vipoozi aina ya R11 na R12.
Kwa upande wa mkurugenzi msaidizi wa mazingira amesema bado kuna kemikali zinaingizwa kwa njia zisizo halali hapa nchini.
Kama unavyofahamu, nchi yetu kwanza sisi hatutengenezi hizi kemikali, tunategemea kutoka nchi za nje. Kwa hiyo huwa zinaingizwa hapa nchini. Kwa hiyo zinapoingia nchini, kuna mafunzo yalifanyika kwa watu wa customs na wakaguzi mbalimbali wa katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunaweza kuzizuia kwamba zile ambazo sio rafiki kwa tabaka la ozoni tunazizuia mpakani, haziwezi kuingia.
Siku ya tabaka la ozoni duniani huadhimishwa kila Septemba 16, ambapo kwa sasa imebeba kauli mbiu isemayo tabaka la ozoni ni kinga yako salama dhidi ya mionzi mikali ya jua. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.